Asanteni sana. Kwa majina naitwa Daniel Naftali. Nashukuru Chaso wamenipa fursa hii ya kuwasalimia. Wachache mnanifahamu. Nimekuwa mdau wa siasa za vijana kwa muda mrefu, lakini siasa za vyuo vikuu kwa muda mrefu, na ndio maana wakati mwingine hata msiponialika najialika. Nakuja kwa sababu nina hiyo spirit ya politics ya vyuo vikuu. Makamanda, nafurahi kuwaona tena. Chadema Student Organization kwa maana ya Chaso ni moja kati ya taasisi ambayo chama tunaitegemea kwa kuamini kwamba inaweza kuwa source ya kupata viongozi walio bora, lakini inaweza kawa sehemu ya kuchagiza mabadiliko na kupigania dira yetu ya mabadiliko ya chama ambayo ni kupigania maendeleo endelevu na demokrasia ya kweli kwa watu wote. Tunaamini hivyo. Lakini mkisoma vitabu mtakumbuka na mtakubaliana na mimi kwamba kwenye mabadiliko yoyote hauwezi kabisa kuignore role ya vijana wa vyuo vikuu. Na ndio maana sisi tunaendelea kuja hapa. Tunakuja kwa sababu you guys, you are responsible to lead this movement, to organize this movement. There's no way you can escape from this role. There's no way. There's no way you can escape from this role. Yaani ni hivi kwa ufupi, kinachoweza kukufanya wewe ukaamini you are not part of, sio sehemu, ni uoga na ubinafsi. Na uoga huo ni upi? Ni ule uoga wa kuamini kwamba let me finish my degree, nipate kazi, watoto wangu wananitegemea. Unasahau kwamba watoto wako watakuja kukuta mifumo mibovu ambayo ulishindwa kushiriki kuichange. Viunga vya vyuo vikuu kwa muda mrefu sana vimekuwa vikishiriki kupush mabadiliko ya sera, kupush mabadiliko ya sheria. Na wakati mwingine tunaweza tukawakumbusha nyinyi wenyewe, leo mnapokea bumu shilingi ngapi leo? Per day? 8,500. 8,500 my dear, haikuja hivi. Haikuja hivi. Hawa jamaa walikuwa wabishi. Mimi nilikuwa waziri wa mikopo chuo kikuu nakumbuka. Haikuwa nyepesi ngoma. Mabadiliko yote mnayoona chuo kikuu cha Dar es Salaam na vyuo vingine yalipatikana kupitia mapambano makali ya kifikra na ya kisiasa dhidi ya watawala wa nchi hii. Hata hosteli zinazojengwa hizo, tumefanya movement sana hapa, tumemwita waziri, amekuja, tumemchallenge. Wanafunzi wanakaa mtaani wanaibiwa, baadhi yao kama impact ya movement wakafukuzwa, lakini leo wamekuja kujenga watawala baadaye. Kwa kila kitu ambacho mnakiona kwenye nchi, hata cha kwenu wenyewe kilipatikana baada ya wenzenu huko nyuma kupigania. I wonder nowadays mmelala. I wonder nowadays mmerelax. Mmerelax as if kila kitu kiko okay. Ngoja niwaambie. Ngoja niwaambie. Nchi ambayo ukifika ukaona vyuo vikuu vimelala, nchi ambayo ukifika ukakuta vyuo vikuu vimelala, hakuna maendeleo. Maendeleo yanakuja kwa fikra tofauti, kusuguana. Ukienda nchi ambayo wanafunzi wamelala, waadhiri wa vyuo vikuu vikubwa kama chuo kikuu cha Dar es Salaam, kama mwalimu wangu mmoja simtaji, wakati kama huu ambao nchi inahitaji mabadiliko ya kisiasa, katiba mpya na kadhalika, wao wanaita vyombo vya habari na kusema kama wataalamu wa kisiasa hawaoni umuhimu wa katiba.